Kuwashambulia Waisraeli. Wamidiani wakaanza kuwashambulia Waisraeli,
Because the children of Israel did evil before the Lord.
maana wana wa Israeli walitenda maovu mbele za Bwana.
And the hand of the Midianites prevailed against them.
Na kisha mkono wa fungua mlango kwa adui kuja kutushambulia.
When we fall from the grace of God,
Wakati ambapo tunapungukiwa na utukufu wa Mungu,
it opens a door for the enemy to come.
basi hiyo hufungua mlango kwa sababu ya adui kukuja.
And the Midianites, the enemies came.
Na kisha Wamidiani maadui wakaja,
Whatever they had cultivated, the Midianites came and took it.
kila ambacho walikuwa wamekusanya Wamidiani walikuja na kisha wakachukua.
And the Bible says that the children of Israel cried unto the Lord
Na kisha Biblia inasema wana wa Israeli wakalia mbele za Bwana
because of the enemy, because of the Midianites.
kwa sababu ya maadui, kwa sababu ya Wamidiani.
And the Lord sent a prophet unto them,
Na kisha Bwana akatuma nabii kwao ambaye alienda akawaambia
which said unto them, Thus says the Lord God of Israel,
ya kwamba hii ndio Mungu asemaye Waisraeli,
I brought you up from Egypt
mimi niliwatoa kule Misri,
and brought you forth out of the house of bondage.
nikawatoa katika ile nyumba ya kugandamizwa,
And I delivered you out of the hand of the Egyptians
na kisha nikawakomboa kutoka kwa mikono ya Wamisri
and out of all that oppressed you.
na kutoka kwa mambo yote ambayo yalikuwa yamewafinyilia.
And I said unto you, I am the Lord your God.
Na kisha nikawaambia, mimi ndiyo Mungu Bwana Mungu wenu.
Fear not the gods of the Amorites,
Msiweze kuweza kuogopa miungu ya hawa wa Amoroni,
in whose land you dwell.
katika nchi yao nyinyi mnaishi.
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
There is one thing about God.
Kuna jambo moja kumuhusu Mungu.
Every time God will always remind us,
Kila wakati Mungu anatukumbusha
He is the Lord your God.
ya kwamba yeye ni Bwana Mungu wetu.
He reminded the children of Israel,
Aliwakumbusha wana wa Israeli
I am the Lord who brought you out of bondage.
ya kwamba mimi ni Bwana Mungu niliyewatoa kule Misri.
This shows us it's like the children of Israel had forgotten God.
Hii inatuonyesha ya kwamba ni kama wana wa Israeli walikuwa wamemsahau Mungu.
Many times, God does something great in our lives.
Kila mara nyingi Mungu anapofanya jambo kuu katika maisha yetu,
And as time goes on,
na wakati muda unazidi kuenda,
we forget faster.
sisi husahau kwa wepesi sana.
We forget very fast.
Tunasahau kwa wepesi.
But I want to tell you, never forget God.
Lakini ningependa niwaambie, usije ukamsahau Mungu.
Every time, remember the Lord your God
Kila wakati wewe kumbuka Mungu, Mungu wako, na kisha uweze kumpa shukurani.
and give him thanks. So the children of Israel were suffering because of the Midianites.
Kwa hivyo wana wa Israeli hao walikuwa wanateseka kwa sababu ya Wamidiani,
And they cried unto the Lord.
na wakamlilia Mungu, na Bwana akawakumbusha
And the Lord reminded them, I am the Lord who brought you out of the land of bondage.
ya kwamba mimi ndiyo Mungu niliwatoa kutoka kwa nchi ya kufinyiliwa.
And God told them, fear not the gods of the Amorites.
Na Mungu akawaambia kwamba msiweze kuogopa miungu ya Waamori.
In other words, they were fearing the enemy.
Kwa maneno mengine, walikuwa wanaogopa sana adui.
Now, every time,
Kwa hivyo kila wakati
God will always have a solution.
Mungu lazima atakuwa na suluhisho.
When the children of Israel cried unto him,
Wakati wana wa Israeli walimlilia Mungu, je, Mungu alifanya nini?
what does God do? Verse 11.
Mstari wa 11.
And there came an angel of the Lord and sat under an oak which was in Ophrah, that pertained unto Joash the Abiezrite, and his son Gideon threshed wheat by the windpress to hide it from the Midianites.
Mstari wa 11, malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwamoni ulioko katika Ofra, uliokuwa mahali yake Joashi Mwabiezeri.
There was an enemy that afflicted the children of Israel.
Kuna adui ambaye alikuwa ameshambulia wana wa Israeli,
And the enemy afflicted them so much.
na adui aliwashambulia sana,
And the children of Israel cried unto the Lord.
na kisha wana wa Israeli wakalia mbele za Bwana.
When they cried unto the Lord,
Wakati walimlilia Bwana,
the Lord reminded them.
Bwana aliwakumbusha.
Verse 11.
Mstari wa 11,
And there came an angel of the Lord and sat under an oak tree which was in Ophrah, that pertained unto Joash the Abiezrite, and his son Gideon threshed wheat by the windpress to hide.
Yoashi Mwabiezeri na mwanawe Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuficha machoni pa Wamidiani.
Where was Gideon?
Gideoni alikuwa wapi?
Gideon was also, according to the Bible, he was threshing wheat, but in hiding.
Gideoni alikuwa anapepeta ngano, lakini alikuwa amejificha.
He was hiding from the Midianites.
Alikuwa amejificha kwa Wamidiani.
He was hiding from the enemy.
Alikuwa anajificha kwa adui.
And the angel of the Lord said to Gideon,
Na kisha malaika wa Mungu akamwambia Gideoni
the Lord is with thee.
ya kwamba Bwana yu pamoja nawe.
The Lord is with you, O mighty man of valor.
Bwana yu pamoja nawe, ewe shujaa.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Gideon was also in hiding.
Gideoni pia alikuwa amejificha.
Gideon was in fear.
Gideoni alikuwa ameogopa.
But Gideon did not know that he was the one having the solution for the suffering of the children of Israel.
Gideoni hakuwa ametambua ya kwamba ni yeye alikuwa na suluhisho ya mateso ya Waisraeli.
And the Bible says that Gideon was hiding and he was in fear.
Biblia inasema kwamba Gideoni alikuwa amejificha na alikuwa na uoga.
And the angel said to him, the Lord is with you, you mighty man of valor.
Na kisha malaika akamwambia ya kwamba Bwana yu pamoja nawe, wewe shujaa.
Gideon did not know.
Yes.
Gideon did not know
Gideoni hakuwa ametambua ya kwamba yeye alikuwa shujaa
he was a mighty man until it was revealed to him.
mpaka ule wakati uliweza kutambulika kwake.
And Gideon did not know
Na kisha Gideoni hakuwa amejua ya kwamba Mungu alikuwa pamoja naye.
the Lord was with him. And Gideon said unto the angel,
Na Gideoni akamwambia malaika,
Oh, my Lord, if the Lord be with us,
Mungu wangu, kama Mungu ako pamoja nasi,
why then is all this befallen us?
mbona aruhusu haya yote tupate?
Sometimes when we are in problems,
Mara nyingi tunapokuwa kwenye shida,
we begin to say many things.
sisi huanza kusema mambo mengi sana.
Why me? Why me?
Mbona mimi, mbona mimi?
Sometimes when we are in problems,
Mara nyingi kama tuko kwenye shida,
we say, why has God left me?
ya kwamba mbona Mungu ameweza kutuacha.
Sometimes when we are in problems,
Mara nyingi tunapokuwa kwenye shida,
we begin to judge ourselves.
sisi tunaanza kujihukumu wenyewe
But the reason of their suffering
ya kwamba sababu ya sisi kuteseka ni kwa sababu
was because they had done evil before the Lord.
ya kwamba wametenda dhambi mbele za Mungu,
And it opened the door for the enemy to come.
na ikafungua milango kwa adui kukuja.
And the Bible said the hand of the Midianites prevailed over them.
Na Biblia inasema kwamba na mkono wa Midiani ukakuwa juu yao.
But because God is God,
Na kwa sababu Mungu ni Mungu, Mungu ni wa rehema,
God is merciful. Even when we sin before him
hata wakati sisi tunatenda dhambi mbele yake na kisha tunanyenyekea na tunatubu, Mungu anatusamea.
and we humble ourselves and we repent, God forgives. When he forgives, he restores.
Anapotusamea anaturejesha.
Hallelujah.
Haleluya.
So God, in his mercy, appointed a deliverer.
Kwa hivyo Mungu kwa rehema zake aliweza kumwinua mkombozi,
He located Gideon.
akaweza kumwinua Gideoni, na Biblia inasema
And the Bible says, you mighty man of valor,
ya kwamba wewe shujaa, ya Bwana ako pamoja nawe.
the Lord is with you. Gideon had no idea
Gideoni hakuwa na ufahamu wowote
He was carrying the peace of Israel.
ya kwamba yeye alikuwa amebeba amani ya Waisraeli.
Gideon had no idea
Gideoni hakuwa na ufahamu
he was a solution to the problems Israel was having
ya kwamba yeye alikuwa suluhisho ya mateso ya Waisraeli
until when it was revealed.
hadi ule wakati uliweza kutambulika kwake.
Gideon did not know that the Lord was with him.
Gideoni hakuwa anafahamu ya kwamba Mungu alikuwa pamoja naye,
And that's why he answered,
na ndio sababu akajibu,
if the Lord be with us, why all this has happened to us?
kama Mungu ako pamoja nasi, mbona ameruhusu haya yote tupate?
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
And the Lord looked unto Gideon.
Na Mungu akamtazama Gideoni.
Hallelujah.
Haleluya.
The Lord looked unto Gideon
Mungu akamtazama Gideoni na akamwambia
and said, go in this mighty power
ya kwamba Mungu akamtazama Gideoni akasema, enende kwa uwezo wako huu na ukawaokoe Israeli.
and save Israel. And Gideon said, how can I save Israel?
Na Gideoni akasema, je, mimi nitawezaje kuokoa Waisraeli?
My family is poor
Jamii yangu ni ndogo
and I'm the least of my father's house.
na mimi ndio mdogo katika nyumba ya baba yangu.
And the Lord repeats again,
Na Bwana anarudia kumwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe.
surely I will be with you. Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Come. We are going to preach from down.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Don't worry of the pulpit. Leave the pulpit.
Sijali na hiyo, wachana na madhabahu.
Leave the pulpit. Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
The Lord said to Gideon,
Mungu akamwambia Gideoni,
I am with you.
mimi ni pamoja nawe.
The Lord said to Gideon,
Mungu akamwambia Gideoni,
go in this might.
enenda kwa uwezo huu.
Do you know what the word might? Go in this power
Je, unajua neno enenda kwa uwezo huu inamaanisha enda kwa nguvu hizi na uweze kukomboa Israeli na mikono ya adui.
and save Israel from the enemy. Hallelujah.
Haleluya.
What is the theme of our conference?
Je, mada ya kongamano letu ni nini?
From the days of John the Baptist,
Tangu siku za Yohana Mbatizaji, mfalme wa Mungu unatekwa kwa nguvu na wenye nguvu wanauchukua na nguvu.
the kingdom of heaven suffers violence, and the violent take it by force. Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
This is talking about war.
Hii inaongea kuhusu vita.
This is talking about fighting.
Hii inamaanisha ni kupigana.
And I told you earlier, the reason why we suffer, you earlier, the reason why we suffer is because of our destiny.
Na niliwaambia pale mwanzoni sababu ambayo na niliwaambia pale mwanzoni sababu ambayo inafanya sisi kuteseka ni kwa sababu ya hatima zetu.
The destiny you carry attracts favor,
Hatima ambayo wewe umebeba inavutia kibali,
attracts enemies, attracts enemies.
inavutia maadui.
The enemy will fight your destiny.
Adui atapigana na hatima yako.
The enemy will fight the destiny of the people.
Shetani atapigana na hatima ya watu.
And God knows.
Na Mungu anajua.
So God said to Gideon,
Na Mungu anajua.
So God said to Gideon.
Kwa hiyo mimi ni pamoja.
So God said to Gideon, I am with you.
Kwa hivyo Mungu akamwambia Gideoni, mimi ni pamoja nawe.
I am with you.
Mimi ni pamoja nawe.
Go in this might and save Israel.
Enenda kwa uwezo huu na ukomboe Israeli.
In other words, what am I trying to say to you?
Kwa maneno mengine,
In other words, what am I trying to say to you
kwa maneno mengine, ni nini ninamaanisha ujaribu kusema kwenu hii mchana?
this afternoon? For us to fight our this afternoon, for us to fight our battles, for us to contend with the enemies, you need what we call,
Kwenu hii mchana, ili kwamba sisi tuweze kupigana vita vyetu, ili kwamba sisi tuweze kukabiliana na adui. Inatakana tukue na kile kinamaanisha, inatakana tukue na kile kinamaanisha, tunahitaji kile tunaita
you need what we call, you need what we call the anointing of war.
upako wa vita,
The anointing of war.
upako wa vita.
The anointing of war.
Said, I am the least.
Gideoni akasema, mimi ni Gideoni akasema, mimi ni duni, mimi ni mchache katika nyumba ya baba yangu.
Gideon said, I am the least of my father's house. I am the least of my father's house.
Mimi ni mdogo kwa nyumba ya baba yangu.
That is what Gideon said.
Hivyo ndio Gideoni alisema.
Gideon had no idea.
Gideoni hakuwa ametambua
Just like Moses.
kama vile Moses.
Moses was looking after the sheep of Jethro.
Musa alikuwa anachunga wale kondoo wa Jethro.
Moses did not know
Musa hakuwa anafahamu
there was a nation that was waiting for him.
kwamba kulikuwa na taifa ambalo lilikuwa linamsubiri.
Moses did not know there were people that were waiting for him
Musa hakuwa amefahamu kulikuwa na watu ambao walikuwa wanamngojea aende akaweze kuwakomboa kwa mikono ya adui aitwaye Farao.
to go and deliver them from the enemy called Pharaoh. Gideon did not know there was a people waiting
Gideoni hakuwa ametambua kulikuwa na watu wamemsubiri
for him to go and deliver them from the Midianites.
ya kwamba yeye aende akawakomboe kutoka kwa mikono ya Wamidiani,
For us to fight our battles, there has to be an instruction
ili kwamba sisi tupigane vita vyetu lazima tukuwe na instruction kutoka mbinguni.
from above. When soldiers are going to fight,
Wakati ambapo wanajeshi wanaenda kupigana vita,
they take instructions
hao wanachukua maagizo kutoka kwa kiongozi wao
from their commanders until they receive a command
kabla hawajapata ile instruction kwamba waweze kwenda, endeni muweze kupigana.
that now go and attack. They cannot go and attack.
Hawawezi wakaenda kupigana.
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
So God tells Gideon, arise and go and save Israel with this might.
Kwa hivyo Mungu anamwambia Gideoni, inuka na kisha uende ukomboe Israeli kwa hii nguvu.
Meaning, God empowered Gideon.
Inamaanisha ya kwamba Mungu alimtia nguvu Gideoni.
Meaning, it means God equipped Gideon.
Inamaanisha Mungu aliweza kumpa maarifa.
God anointed Gideon for the battle.
Mungu aliweza kumpaka kwa sababu ya vita, ili kwamba sisi tupigane vita tunahitaji upako kutoka juu.
For us to fight the battles, we need an anointing from above. You need God's hand.
Tunahitaji mkono wa Mungu.
You need the power from above.
Tunahitaji nguvu kutoka juu.
Just like God did Moses.
Jinsi vile Mungu alifanyia Musa.
God gave Moses the rod.
Mungu alipatia Musa ile fimbo, na Musa akamwambia Mungu, enda kwa Farao, enda umwambie wacha watu wangu waende, waende wanitumikie, waende kuniabudu, waweze kunitolea dhabihu.
And God said to Moses, go to Pharaoh. Tell him, let my people go to serve me, to worship me, to sacrifice to me. God tells Gideon, go in this might and save Israel.
Mungu anamwambia Gideoni, enda kwa uwezo huu na uweze kukomboa Israeli.
The Gideon
Then Gideoni naye
who was a fearful man
ambaye alikuwa mtu mwenye ako na uoga,
now arose.
sasa akainuka.
The first Gideon
Gideoni ule wa kwanza alikuwa mtu mwenye amejaa uoga.
was a fearful man. The second Gideon was anointed Gideon.
Gideoni wa pili alikuwa Gideoni mwenye amekuwa na upako.
Are you getting me?
Je, mnanipata?
Are you following me?
Je, mnanifuata?
This shows us
Hii inatuonyesha
when there is an enemy,
wakati ambapo tunakuwa na adui,
God raises up the deliverers.
Mungu anainua mkombozi,
Because the scripture says,
kwa sababu Biblia inasema katika kitabu cha Warumi 8 mstari wa 19.
Romans 8, verse 19. Romans 8:19.
Warumi 8:19.
For the earnest expectation of the creature waiteth for the manifestation of the sons of God.
Warumi 8:19
All creation
inasema ya kwamba uumbaji wote inangojea
waiteth for the sons of God
wana wa Mungu
to go to them
uweze kufunuliwa kwao, uweze kuwaokoa.
to deliver them. All creation waiteth for their release.
Kwamba uumbaji wote unangojea kuweza kuwekwa huru kwao.
Go to the next verse,
Enda mstari unaofuata 10.
20. For the creature was made subject to vanity, not willingly, but by reason of him Who has subjected the same in hope.
Kwa maana viumbe vyote pia vimetiishwa chini ya ubatili, si kwa hiari yake, ila kwa sababu yake yeye anayevitiisha katika tumaini.
We were not subjected to that suffering, not by our willingness,
Sisi hatukuweza kutiishwa kwa ile mambo ambayo tunapitia kwa kupenda kwetu,
but by the enemy that is against God's will in our lives.
lakini na ule adui ambaye ako kinyume ya mapenzi ya Mungu kwa maisha yetu.
Satan fights the will of God in our lives.
Shetani anapigana na mambo ya Mungu.
Satan fights the will of God in our lives.
Shetani anapigana na mambo ya Mungu katika maisha yetu.
And so in particular seasons,
Kwa majira fulani
God will have a deliverer.
Mungu atakuwa na mkombozi.
God will have a man or a woman who will God will have a man or a woman who will stand and contend with the man or a woman who will stand and contend with the enemy.
Mungu mkombozi. Mungu atakuwa na mwanamke ama mwanamume mwenye atasimama kupigana na adui.
Hallelujah.
Haleluya.
So you'll find that God will anoint,
Unapata kwamba Mungu anampaka mtu, Mungu anampa mtu uweza, Mungu anampa mtu mamlaka, mtu kwamba aweze kusimama kinyume na adui katika jina la Yesu.
God will equip, God will empower somebody to stand against the enemy in the name of Jesus. So what do we need to fight our battles?
Kwa hivyo tunahitaji nini ili kwamba tupigane vita vyetu?
We must be connected to the divine.
Lazima tuweze kuunganishwa na Mungu.
You ought to be connected to above.
Lazima uweze kuunganishwa na mbingu.
When we are connected to God,
Wakati sisi tumeunganishwa na Mungu, unapata kwamba uwezo wetu, nguvu zetu inatoka kwa Mungu.
then our power, our strength comes from above. That's why the scripture says, by your strength, you will not prevail.
Ndio maana Biblia inasema ya kwamba kwa nguvu zako mwenyewe hautaweza.
By your energy, by your power, you will not prevail.
Kwa nguvu zako mwenyewe, kwa uwezo wako mwenyewe hautaweza.
But by the power of God, by the hand of God upon your life, you will prevail over the enemy.
Lakini kwa nguvu za Mungu, kwa mkono wa Mungu juu ya maisha yako, wewe utafaulu katika jina la Yesu.
So we need to be connected
Kwa hivyo tunahitaji kuungamanishwa kwa ukuu.
to the divine. Hallelujah.
Haleluya.
So you come to discover God has to be involved
Tunakuja kutambua ya kwamba Mungu lazima
in the battle.
ahusishwe kwenye vita.
He's a God of war.
Yeye ni Mungu wa vita.
That's why he's called Jehovah Sabaoth
Ndio maana anaitwa Jehova Sabaoti katika Kiebrania, Mungu wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli.
in Hebrews, the Lord of hosts of the armies of Israel is Jehovah Sabaoth.
Yeye ni Jehova Sabaoti.
And the Bible says he trains our hands for war.
Na Biblia inasema kwamba yeye anafundisha mikono yetu kwa vita, anafundisha mikono yetu kwa vita. Mungu anafunza mikono yetu kupigana.
You are to anointed for war.
Lazima uweze mafuta. Mungu alimpaka mafuta Gideoni.
From being a fearful man, from being a fearful man, was in hiding.
Gideoni yeye alikuwa amejificha, lakini mradi
But when the Lord revealed himself,
wakati Mungu alijitambulisha,
when you have an encounter,
kama wewe uko na ile,
when you encounter God, when you encounter his presence, you will not remain the same.
wakati ambapo unakutana na Mungu, wakati ambapo unakutana na uwezo wa Mungu, hautabaki sawia.
Moses was a murderer.
Musa alikuwa ni muuaji.
Gideon was a fearful man.
Gideoni alikuwa muoga.
But when they encountered God, their lives changed from being fearful to a mighty man, from being a murderer to a deliverer.
Wakati ambapo walikumbana na nguvu za Mungu, maisha yao yalibadilishwa kutoka kwa mtu muoga kwa mtu mwenye shujaa, kutoka kwa muuaji kwa mkombozi.
And he went to Pharaoh.
Na wakati akamwendea Farao, akaambia Farao, waachilie watu waende.
He said, "Release the people of Israel." Gideon went and began to fight the Midianites
Gideoni akaenda akaanza kuwapiga vita wa Midiani kwa mkono wa Mungu.
by the hand of God. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible talks about the New Testament,
Biblia inaongea juu ya Agano Jipya
that the people of the New Testament,
ya kwamba watu Zekaria 4:6.
Zechariah 4:6.
Kitabu cha Zekaria 4:6.
Zechariah chapter 4 verse 6.
Zekaria 4:6.
Then he answered and spoke unto me, saying, "This is the word of the Lord unto Zerubbabel, saying, Not by might, nor by power, but by my spirit, says the Lord of hosts."
Akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema, si kwa uweza wala kwa nguvu, bali kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi.
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Zerubbabel was involved in rebuilding the temple.
Zerubabeli alikuwa amehusika kwa kulijenga kanisa.
Zerubbabel and the people were building the temple.
Zerubabeli na watu walikuwa wanalijenga kanisa,
But it reached a time they could not go on.
lakini ikawadia wakati hawangeweza kuendelea.
They were frustrated.
Walikuwa wameweza
The work came to a standstill. The work came.
kazi ilikuja ikasimama.
When the work came to a standstill,
Wakati ujenzi uliweza kusimama, walikuwa wameshushwa moyo,
they were discouraged. Until when the voice of the Lord came
hadi wakati ambapo Roho ya Mungu ilimkuja na Mungu akamwambia Zerubabeli, sio kwa nguvu zako, sio kwa uwezo wako, mwana wa Mungu, chochote ambacho unafanya lazima ujue ya kwamba sio kwa uwezo wako, sio kwa nguvu zako, sio kwa nguvu zako,
and told Zerubbabel, "Not by your might, not by your power, child of God, whatever we are doing, you should know it is not by your wisdom, it's not by your power, it's not by your money, but by the Spirit of the Lord, declares the Lord."
kwa Roho wa Mungu, asema Bwana wa majeshi.
In the kingdom of God, Jesus said to the 120, to the 120,
Katika ufalme wa Mungu, Yesu akasema kwa wale mwanafunzi 120, ngojeni Yerusalemu, kaeni Yerusalemu, usianze kufanya jambo lolote hadi ule wakati utapokea kutoka juu.
"Wait in Jerusalem, stay in Jerusalem, don't begin to do anything until you receive from above." Because Jesus knew without a divine connection,
Kwa maana Yesu alijua ya kwamba bila muunganiko wa kiroho, bila Roho Mtakatifu, hakuna chochote,
without the Holy Spirit, nothing, nothing.
hakuna chochote.
He told them, "Wait until when you receive the Holy Spirit."
Akawaambia subiri hadi wakati mtapokea Roho Mtakatifu.
Who is the Holy Spirit?
Roho Mtakatifu ni nani?
Is the third person of the Trinity.
Huyu ni mtu wa tatu katika uumbaji.
Who is the Holy Spirit?
Roho Mtakatifu ni nani?
He is God.
Yeye ni Mungu.
Who is the Holy Spirit?
Roho Mtakatifu ni nani?
The hand of God.
Ni mkono wa Mungu.
Who is the Holy Spirit?
Roho Mtakatifu ni nani?
The Comforter.
Yes.
The Comforter.
Yeye ni mle ambaye anatufariji.
Who is the Holy Spirit?
Roho Mtakatifu ni nani?
The Revelator of God's secrets.
Yeye ni mwenye anatupa ufunuo, ambaye anatufunulia mambo ya Mungu.
Who is the Holy Spirit?
Roho Mtakatifu ni nani?
The strengthener,
Yeye ndiye anatutia nguvu, ni nguvu, ni utukufu.
the power, the glory. Hallelujah.
Haleluya.
When the Holy Spirit comes,
Wakati Roho Mtakatifu anakuja, hautabaki sawia.
you don't remain the same.
When the Holy Spirit is upon your life,
Wakati Roho Mtakatifu ako juu ya maisha yako,
you will be saturated
wewe utaweza kutumbukizwa, utatumbukizwa katika nguvu za Mungu.
with the seal of God. When the Holy Spirit is upon your life, you will be witnesses unto the Lord in Kakamega, in Eldoret, in Nairobi, in Mombasa.
Wakati Roho Mtakatifu ako juu ya maisha yako, wewe utakuwa shahidi kwa Mungu katika Kakamega, kule Eldoret, kule Nairobi, kule Mombasa.
You will be witnesses of the power of God, of the power of resurrection, and of His word.
Wewe utakuwa shahidi wa nguvu za Mungu, kwa nguvu za ufufuo, kwa nguvu za Roho, neno lake.
Now the Holy Spirit is also the angel of battle.
Roho Mtakatifu yeye ni malaika wa vita.
That's why the Bible says, when the enemy comes roaring,
Ndio maana Biblia inasema wakati adui anakuja akizunguka,
when the enemy comes like a flood,
wakati adui anakuja kama gharika, Roho Mtakatifu anainua kiwango kama gharika.
the Holy Spirit will raise a standard like a flood. So you get to know the Holy Spirit is involved in fighting.
Lazima tuweze kutambua ya kwamba Roho Mtakatifu anahusika na vita.
That's why when you hear the Lord said, I'm with you,
Wakati unasikia Mungu akisema niko pamoja na wewe, inamaanisha
it means His Holy Spirit is with you.
ya kwamba Roho wake Mtakatifu ako pamoja nawe.
Let's see 2 Corinthians 3:17.
Wakorintho wa pili 3,
17. 3:17.
Wakorintho wa pili 3:17.
2 Corinthians 3:17.
Wakorintho wa pili 3:17.
Now the Lord is that Spirit. And where the Spirit of the Lord is, there is what?
Liberty.
There is what?
Liberty.
There is what?
Liberty.
Say with your tongue, there is what?
Liberty.
Where the Spirit of the Lord is, there is what?
Liberty.
Liberty.
Uhuru.
Not bondage.
Hakuna kufungwa.
Not captivity.
Hakuna kuweka kwa mateka.
Not sicknesses.
Hakuna magonjwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
So that's why before you go to fight the enemies,
Na ndio sababu kabla wewe uende kupigana na maadui, lazima uhakikishe uko na Roho Mtakatifu.
make sure you have the Holy Spirit. Because that is the mighty power
Hiyo ndio nguvu kubwa juu ya maisha yako
upon your life that will help you in the battle.
ambayo itakusaidia katika vita.
Hallelujah.
Haleluya.
So let's go back to the book of what? Let's Zechariah 4:6.
Turejee kitabu cha Danieli 4:6.
Zerubbabel was disappointed.
Zerubabeli alikuwa amekata tamaa.
Zerubbabel, they were trying to build the temple of the Lord.
Zerubabeli alikuwa anajaribu kulijenga kanisa la Mungu, lakini ikawadia wakati walikuwa wamekatishwa tamaa kwa sababu ya hali,
But it reached a time they were so discouraged because of the situation. Maybe the money was not there and the people had sat.
pengine huenda pesa hazikukuwa na watu walikuwa wamekataa, hawakuweza wanafanya chochote.
They were not doing anything. When you read,
Wakati unasoma,
you don't change that. When we read the book of Ezra chapter 5
wakati tunasoma kitabu cha Isaya 5
and Ezra chapter 6,
na Ezra 6,
Zerubbabel and Josiah,
Zerubabeli na Josia walikuwa wanalijenga kanisa, na ikawadia wakati kazi hii iliweza kufika kikomo.
they were building the temple. But it reached a time the work came to standstill. I imagine
Nina tafakari
that it seems Zerubbabel
ya kwamba ni kama Yerusalemu
was either trusting his strength,
alikuwa amfika mahali anatumainia nguvu zake,
was trusting his knowledge,
alikuwa anatumainia uwezo wake,
was trusting the people he was depending,
alikuwa ametazamia watu ambao alikuwa nao,
because of the answer that came from God.
kwa sababu ya ile jibu ambalo lilitoka kwa Mungu.
God said to him, thus says the Lord, not by your might, not by your power, but by my spirit.
Mungu akamwambia ya kwamba asema hivi Bwana, sio kwa nguvu zako, sio kwa uwezo wako, lakini kwa Roho wangu.
Sometimes we glory, we depend on certain people.
Wakati mwingine sisi tunajivunia, tunategemea kwa watu fulani,
But I want to tell you something.
lakini ningependa kuambia,
If you do not want to be disappointed,
kama wewe unataka usiweze kushusha moyo, Usiweze kuamini watu.
don't trust people. You'll have what they call a shipwreck.
Wewe utaweza kukatishwa tamaa.
I want to repeat.
Nataka niweze kurudia.
Don't trust people.
Usiweke tumaini lako kwa watu.
Don't put your faith in people.
Usiweke imani yako kwa watu.
Because one day they will disappoint you.
Kwa sababu siku moja wataweza kukushusha moyo.
Even the Bible says,
Hata Biblia inasema
cursed is the man
amelaaniwa mtu ambaye anategemea wanadamu, lakini amebarikiwa mtu anayetumainia Mungu,
who trusts in people. But blessed is the man who trusts in the Lord and has his hope in the Lord.
ambaye ameweka tumaini lake ndani ya Mungu.
I imagine Zerubbabel must have trusted some people.
Ninajaribu kutafakari ya kwamba huyu Zerubabeli aliweza kuamini watu fulani.
That's why the answer
Ndio maana
of God shows us Zerubbabel was trusting certain something.
jibu la Mungu linatuonyesha Zerubabeli alikuwa anatuweka tumaini lake kwa vitu fulani.
That's why God said, thus says the Lord, not by your might, not by your power, but by my spirit.
Ndio maana Mungu akasema ya kwamba asema hivi Bwana, sio kwa nguvu zako, sio kwa uwezo wako, lakini ni kwa Roho wangu.
His spirit.
Roho wa Mungu.
Do you know where Paul said,
Unajua kwa nini Paulo alisema ya kwamba mimi naonekana dhaifu, lakini niko hodari?
I look weak, but I'm strong? Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Church,
Kanisa,
something important I want to say to you.
kitu cha muhimu ambacho nataka ninene nanyi.
Get out of trusting your uncles, your who, your who, your who, your who. The Bible says God is not a man that he will lie, neither a man to repent.
Amen.
But let man be a liar.
Biblia mchungaji anasema kwamba kanisa tuache kuweka tumaini letu kwa shangazi, kwa mjomba, maana Biblia inasema ya kwamba kila mwanadamu ni muongo.
The Bible says, I, the Lord, search the heart.
Biblia inasema mimi Mungu ninachunguza moyo.
The heart of man is wicked.
Moyo wa mwanadamu umejaa uovu.
Even God regretted
Hata Mungu akaweza kujutia mbona alimuumba mwanadamu.
why he created man. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
For us servants of God, we learn.
Hata sisi watumishi wa Mungu mara nyingine tunadanganya.
We learn every day of what we go through.
Tunadanganya kila siku. Tunajifunza kila siku kwa mambo ambayo tunapitia.
The Bible says, when Jesus came, he did not give himself to every man
Biblia inasema wakati Yesu alikuja hakujipatiana kwa kila mtu, kwa sababu alijua
because he knew their hearts. Church,
kila ambacho kiko ndani ya mtu.
let's get out of hypocrisy.
Wacha tutoke kwa hii mambo ya unafiki.
Hypocrisy is too much in the church.
Hypocrisy, unafiki ni mkubwa sana katika kanisani.
That's why Elijah
Ndio sababu Elijah anakuja anasema wacha tuweke laini, tuweke mpaka,
comes. He said, let's draw a line. Let's draw. Because enough is enough.
kwa sababu mwanadamu ni mwanadamu.
We are tired of pretenders.
Kuna watu ambao wanapenda kujidanganya.
In the morning, they are born again.
Asubuhi wameokoka, usiku, jioni wao wamefanya maovu.
In the evening, they are wizards. Elijah
Elijah akachora mstari.
drew the line. If you are for Baal,
Wewe kama ni wa Baali,
if you are for God,
iwapo wewe ni wa Mungu, kuja ndani.
come this side. Church, God has eyes.
Kanisa, Mungu ako na macho na kisha anaona masaa 24.
He sees 24 hours. God knows all of us.
Mungu anatutambua vyema sisi wote.
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Do you know, let me tell you something.
Wacha niwaambie ni kitu.
When the cup of sin becomes full,
Wakati kikombe chako cha uovu kinajaa,
God declares judgment.
Mungu huwa anaachilia hukumu.
Sometimes we say that, why does God leave wicked people to live?
Mara nyingi sisi husema mbona Mungu anaachilia watu waovu waishi?
God leaves certain things
Mungu anaachilia vitu vingine
until when they come to the fullness.
hadi wakati ambapo vinafika kwenye upeo.
When the cup of sin is full,
Wakati kikombe cha uovu kimejaa, hukumu unakuja.
judgment comes. Hallelujah.
Haleluya.
So the enemies you see
Kwa hivyo maadui tunawaona
have a time span.
wako na muda.
Every enemy has a time period.
Kila adui ako na muda Mungu amempa.
There's a time for the enemy to exist.
Kuna wakati wa adui kunawiri,
There's a time for the enemy to roar.
kuna wakati wa adui kuguruma,
But there is the appointed time of heaven
lakini kuna wakati ambapo mbingu imeweka,
when the Creator roars.
wakati ambapo yule mwenye aliumba anaguruma.
What did God tell Joseph?
Kwa nini Mungu alimwambia Yusufu, Yusufu,
Joseph, take the child to Egypt.
chukua mtoto, peleka kule Misri, mfiche pale
Hide there until I bring a word.
hadi wakati nitaleta neno.
Herod wants to kill the child.
Herodi anataka kumuua huyu mtoto.
Joseph and the mother
Yusufu na mama wakaenda kule Misri, wakaishi pale
go down Egypt. Stay there until God brings a word.
hadi ule wakati, wakati Mungu ambapo alifika akainua mtu.
After a certain time,
Baada ya muda mfupi, Mungu anamnenea Yusufu, akamwambia sasa inuka na kisha uende kule Nazareti, wewe na mama,
God speaks to Joseph. He said, now arise and go to Nazareth, you and the mother. For the one who wanted to kill the child is dead.
kwa maana yule mwenye alitaka kumuua mtoto amekufa.
What am I telling you?
Nini najaribu kuambia?
God kills enemies.
Mungu anawaua maadui.
He's a God of mercy.
Ni Mungu wa rehema, ni Mungu wa hukumu.
He's a God of wrath. Every enemy has a time to exist.
Kila adui ako na muda wakati wa kuishi.
Herod wanted to kill the child.
Herodi alitaka kumuua mtoto.
God guided.
Mungu akamwelekeza,
Go to a city of refuge.
akamwambia enda katika ile mji wa
There are places God can direct you to go
kuna mahali Mungu anaweza kuelekeza uende kwa muda mfupi, uweze kuishi pale
for a meanwhile, to stay there while the enemy is exalting himself, while the enemy is boasting.
wakati ambapo adui anajiinua mwenyewe, wakati adui
But let me tell you something.
Wacha niwaambie kitu.
God is not blind.
Mungu sio kipofu.
God is not mad.
Mungu sio mwenda, Mungu sio mjinga.
God is not stupid. When the enemy is glorifying, when the enemy is boasting,
Wakati ambapo adui anajitukuza, wakati adui anajitukuza,
he doesn't know heaven is calculating the days.
hajatambua ya kwamba mbingu inaangalia muda wake.
Now, another thing you need to know,
Kitu kingine unapaswa kujua,
God uses a nobody.
Mungu hutumia mtu mwenye ni bure.
He uses a nobody.
Mungu anatumia mtu ambaye ni bure.
He gets a fearful man
Anapata mtu ambaye ni muoga, anamweka kuwa mkombozi.
to be the deliverer. What was the secret?
Ni siri ni ipi?
When God gets a nothing,
Mungu anapopata mtu bure,
he empowers,
anampaka, anampa uweza, anampaka.
he equips, he anoints. His hand stays there.
Mkono wa Mungu unakuwa juu yake.
Now there is a mystery
Kwa hivyo kuna kitu ya kufafanua hapa
about somebody.
kuhusu mtu,
Something that I discover.
kitu ambacho niliweza kutambua.
Any man, any woman that the voice of God will come to.
Mwanadamu yeyote, mwanamke yeyote ambaye sauti ya Mungu itamjia.
Do you know when the voice of God comes to you?
Je, unafahamu wakati ambapo sauti ya Mungu inakukujia?
It is a sign
Hiyo ni ishara
God himself
ya kwamba Mungu mwenyewe ako juu ya maisha yako.
is upon you. Gideon had the voice of God.
Gideoni alisikia sauti ya Mungu.
Zerubbabel had the voice of God.
Zerubabeli alisikia sauti ya Mungu, sio kwa nguvu zako, sio kwa nguvu zako, lakini kwa Roho wangu.
Not by your might, not by your power, but by my spirit. Immediately after that,
Baada tu ya hapo, Zerubabeli akainuka na akainuka akaangalia mlima, akaanza kuambia mlima.
Zerubbabel arose and he faces the mountain. He addresses the mountain. What did I tell you about fighting the good fight of faith?
Nini niliwaambia kuhusu kupigana vita vyema vya imani?
Until you open your mouth
Punde tu hadi wakati utainua sauti yako na uweze kusema kitu.
and say something. Zerubbabel said, "Who are you, O great mountain, before me?
Zerubabeli akasema, je, wewe ni nani? Wewe mlima mkuu mbele yangu, wewe ni nani?
Who are you?" Hallelujah.
Haleluya!
Because at that moment, Zerubbabel is anointed with the anointing of the Holy Spirit.
Kwa sababu kwa hayo wakati Zerubabeli amepakwa katika upako wa Roho Mtakatifu.
He has now the capacity to stand against the enemy.
Ako sasa na uweza kusimama mbele ya adui.
He said, "Who are you, O great mountain?"
Na akasema, wewe ni nani? Au wewe mlima mkubwa?
Because of the anointing.
Kwa sababu ya upako.
When you have the anointing, nothing stands against the anointing.
Wakati uko na upako, hakuna kitu kitasimama mbele yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Zerubbabel rose up
Zerubabeli akainuka
against the enemy
kinyume na adui kwa maisha yake,
of his life. And he faced the mountain.
na akaweza kutazama milima.
There are mountains to face.
Kuna milima ambayo lazima sisi tuangalie.
There are giants to face.
Kuna maadui ambayo tunasema tuangalie.
But when the hand of God is upon you, that is what you need.
Wakati mkono wa Mungu uko juu yako, hiyo ndio unahitaji kanisa.
Church, the thing you should cry, let the hand of God be upon you.
Kitu ambacho unastahili kulia, lazima tulililie kwamba mkono wa Mungu ukue juu ya maisha yetu.
Whether they bewitch you a million times,
Hata kama watakuroga mara 1,000,
if the hand of Jehovah is upon you,
kama mkono wa Mungu uko juu yako,
they will see you living every day.
watakuona wewe ukiishi kila siku.
When the hand of God is upon you,
Wakati mkono wa Mungu uko juu yako,
they will wait you at the roads with the guns, but they will never kill you.
watakungojea kule na mabunduki, lakini hawataweza kukuua.
When the hand of God is upon you, you will prevail over the enemy.
Wakati mkono wa Mungu uko juu yako, wewe utaweza kupenya, utapenya.
When the hand of God is upon you, you will rebuild the broken families.
Wakati mkono wa Mungu uko juu yako, wewe utaweza kujenga tena ile ambayo ilikuwa imevunjika.
And what does Isaiah say?
Isaya anasema nini?
You will be the rebuilders of the broken walls.
Wewe utakuwa ule wa kujenga ile ukuta ambao ulikuwa umebomoka, utaanza kujenga.
You will be the repairers of the broken nations.
Utakuwa una ile ambayo ilikuwa imevunjika.
There is a world that is waiting for you.
Kuna mtu ambaye anakungojea, kuna mji ambaye anakungojea, kuna taifa ambaye anakungojea, kuna kabila ambaye anakungojea, kuna mji ambao unakungojea.
There is a city that is waiting for you. There is a nation that is waiting for you. There is a tribe that is waiting for you. There is a country that is waiting for you. You are here seated and you are despising yourself.
Wewe uko hapa umekaa na umeweza kujidunisha, lakini nimekuja kukwambia
But I have come to tell you, you are the one God is counting on.
wewe ndio ule Mungu anangojea.
You are the one that God is counting.
Wewe ni ule Mungu anasubiri, ni wewe.
You are the one heaven is counting.
Mungu anakutazamia.
There was a woman in the Bible in Judges chapter 4.
Kuna mtu mwanamke katika Biblia, katika kitabu cha Waamuzi 4, Waamuzi 4, Waamuzi 5.
Judges chapter 4, Judges chapter 5. This woman was called Deborah.
Huyu mwanamke anaitwa Dibora.
Deborah arose.
Dibora aliinuka.
Deborah was a prayerful woman.
Dibora alikuwa mwanamke mwenye wakili.
Deborah was a prophet.
Yeye alikuwa ni nabii.
Deborah was a judge.
Yeye alikuwa ni hakimu.
And Deborah arose and commanded the stars in heaven to fight on behalf of other people.
Dibora akaamka na akaamuru kule mbinguni ya kwamba iweze kupigana kwa ajili ya wana wa Israeli.
And the stars fought.
Na kisha zile nyota, wacha niwaambie, hata kama ni mwanamke, wewe ni mwanamume, wewe usiweze kujidunisha.
Let me tell you, whether you are a lady, whether you are a man, stop limiting yourself. Stop despising Yourself.
Wewe usijidunishe.
You are the one heaven is looking at.
Ni wewe tu mbingu inatazamia.
You know, when we are praying, we are looking up.
Unajua, wakati tunaomba tunaangalia juu.
God, God, when are you coming?
Mungu, Mungu, wakati unakuja lini?
When are you coming to help us?
Unakuja lini kutusaidia?
God is not going to come.
Mungu hatakuja.
Why?
Kwa nini?
Because you are here.
Kwa sababu wewe uko hapa.
The earth and the earth was given to man.
Dunia na dunia ilipatiwana kwa mwanadamu.
Heaven and heaven belongs to God.
Mungu na mbingu na mbinguni ni ya Mungu.
You are the solution of that family.
Wewe ni jawabu kwa sababu ya jamii yako.
That family where you are,
Haijalishi mahali ambapo uko, mahali uko kuna shida, usianze kutegemea mtu yote.
there are problems. Don't look at anybody. Get your Bible.
Chukua Biblia yako, chukua Biblia
Get your Bible and try to see what does the Bible say.
na uweze kuangalia.
Hallelujah.
Amen.
You know what? The church has sat down
Je, unajua nini? Kanisa limeweza kukaa chini,
looking if God could send somebody.
linatazamia lione kama Mungu atatuma mtu.
That is a lie.
But hiyo ni uongo.
You are the salt to the world.
Wewe ni chumvi ya ulimwengu.
You are the light to the world.
Wewe ni nuru kwa ulimwengu.
He didn't say you are the light to the church.
Haikusema wewe ni mwanga kwa kanisa, ya kwamba wewe ni chumvi kwa kanisa.
You are the salt to the church. No.
Hapana.
He said you are the salt to the world.
Inasema wewe ni chumvi kwa ulimwengu.
We are here inside,
Wewe uko hapa,
but outside,
lakini kule nje
our people are in captivity.
watu wetu wako katika bonde.
Our people are in bondage.
Watu wetu hawajaokoka.
Our people are suffering.
Watu wetu wanateseka.
What are you doing
Wewe unafanya nini?
with what you have learned?
Tunataka mwangaza wako kuna upako wa Mungu.
With the anointing of God? Jesus said, the anointing of the Holy Spirit is upon my life.
Yesu akasema upako wa Roho Mtakatifu uko juu ya maisha yangu.
He has anointed me with the Holy Spirit to preach the gospel to the poor, to the blind, to the lame, to the sick, to the prisoners.
Ameweza kunipaka mafuta na Roho Mtakatifu niweza kuhubiri Injili kwa masikini, kwa wale ambao ni vipofu, kwa wale ambao ni viwete, kwa wagonjwa, kwa wale ambao wako katika jela.
When the Spirit of the Lord comes, it is for service,
Wakati Roho Mungu anakukujia ni kwa sababu ya huduma,
not for keeping it in the church.
sio kukaa nayo kanisani.
Get out.
Enda nje, enda, enda kwa mataifa, kwa ile mitaa, enda uweze kuweka huru mateka,
Go to the cities, to the villages. Go and release the captives. Go and deal with the enemies
enda ukabiliane na maadui
of your father's houses.
wa nyumba ya baba yako.
Go and deal with the enemies of your mother's houses.
Nenda ukabiliane na adui wa nyumba ya mama yako.
Hallelujah.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Why does the scripture talk about you are a battle axe?
Biblia inasema nini? Wewe ni fimbo yangu ya kupigana.
We are the battle axe of God.
Wewe ni fimbo ya kupigana ya Mungu.
Go and cut the trees.
Enda uanze kukata miti.
Cut those wrong trees.
Kata kata hizo miti.
Amen. Hey, I told you sometime if in the Western Rift Valley,
Kule Rift Valley,
in the place of the late president,
kule mahali kwa bahari,
Arap Moi, I went there
nilienda pale
some years back with the two ladies from Eldoret.
miaka fulani iliyopita na watu wawili,
Two ladies from Eldoret. We went to the Western Rift Valley.
binti wawili kutoka Eldoret. Nikaenda kule Rift Valley.
That place was so wicked.
Mahali pale kulikuwa na uovu mwingi.
Wickedness was on a high level.
Kulikuwa na uovu mwingi sana.
There was no Pentecostal church.
Hakukuwa na kanisa lote la Kipentekoste.
We went there, three of us,
Tukaenda pale sisi watatu
2 p.m. 2 p.m.
saa 8 za usiku.
We went to a certain ground.
Tukaenda mahali pengine.
We began to pray.
Tukaanza kuomba.
When we began to pray, clouds formed.
Wakati tulianza kuomba, yale mawingu yakakuja yakatanda.
Black, thick clouds
Mawingu yale meusi
that are near, very near.
ambayo ilikuwa chini sana.
And the rain began to rain.
Na kisha mvua ikaanza kunyesha.
The people had gathered around.
Watu ambao walikuwa wamekusanyika karibu, na watu walikuwa wanasema, hawa ni watu gani ambaye hawajui historia ya mahali hapa,
And the people were saying, who are these people who don't know the history of this area? They are going to die today.
watakufa leo.
We began to pray.
Tukaanza kuomba, mvua ikaanza kunyesha, hatukutoroka, tukashikana mikono, tukaanza kuomba kwa ndimi.
Rain began to pour. We did not run away. We joined our hands. We were praying in tongues. Lightning could come.
Ile radi ilikuja,
When it lightens, even when you have closed the eyes, you see the next person.
wakati ambapo ilikuwa inakuja, hata kama ungekuwa umefunga, unaona yule mtu ako kando na wewe.
It was threatening.
Haikuwa kitu ya kutisha sana.
We stood for 30 minutes praying for that land, breaking the curse of idolatry, breaking the power of Satan in that land.
Tukasimama kwa dakika 30 tukiombea huyo mji, tukivunja laana, uovu ambao ulikuwa pale, tukivunja nguvu ya shetani katika mji ule.
We prayed. The rain got over.
Tukaomba, mvua ikaisha, watu wakaja wakasema, nyinyi ni watu tofauti, kwa sababu tuliwatarajia muwe mmekufa.
People came, said, you are different people, because we expected you to have died. Then they told us, there is a tree that the people of this area go to worship early every morning.
Alafu wakatuambia kuna mti ya watu wa mji wanaenda kuabudu kila asubuhi.
We went to that tree.
Tukaendea kwa huyo mti, tukaulaani ule mti.
We cursed that tree. The next day we went, we found that the tree had dried.
Siku ambayo ilifuatia tukaenda tukapata mti ule umeweza kukauka.
And if you go that place today, if you go that place today, there are many Pentecostal churches now.
Yes. Ukienda mahali pale sasa kuna makanisa mengi ya Kipentekote.
Amen.
Amen.
There's a lady in Eldoret called Bishop Kamara.
Kuna binti kule Eldoret anaitwa Bishop Shamala.
That's the lady I went with.
Huyo ndio binti niliyeenda na yeye.
God, when God empowers you,
Wakati Mungu anakutia uweza,
you are a mighty person.
wewe unakuwa shujaa.
Put for me Psalms 86 verse 4.
Niwekee kitabu cha Zaburi 86,
Psalms 86 verse 4. Should be 8.
Zaburi 86:4.
Psalms 86
Zaburi 86
verse 4.
mlango wa 4.
Mama, what does it say? What does it say? Okay. Put 82 verse 4. 82 verse 4.
Weka Zaburi 82 mlango wa mstari wa 4.
82 verse 4.
82:4.
Deliver the poor and needy. Rid them out of the hand of the wicked.
Mwokoeni maskini na muhitaji, mponyeni mikono mwa mdhalimu.
Go to the next verse. Go to the next verse. They know not, neither will they understand. They walk on it darkness. All the foundations of the earth are out of course.
Hawajui wala hawafahamu, hutembea gizani, misingi yote ya nchi imetikisika.
There are people who don't know anything.
Kuna watu ambao hawana ufahamu wa chochote.
Hallelujah.
Haleluya.
And verse 6 says what? I have said you are gods, and all of you are children of the Most High.
Mstari wa 6 unasema hivi:
Hallelujah.
Mimi nimesema
I have said you are gods.
nyinyi ni miungu.
Exodus 7:1. God told Moses, I've made you a god unto Pharaoh.
Mungu akamwambia Musa, nimekufanya Mungu kwa Farao.
You are gods.
Wewe ni Mungu hapa duniani.
On the earth, we are gods by the power of the Holy Spirit.
Sisi ni Mungu kwa nguvu ya Roho Mtakatifu.
We were created in the image and the likeness of God.
Sisi tumeumbwa kwa mfano na uguu na ya Mungu.
So we resemble God.
Kwa hivyo wewe ni Mungu.
Church, get revelation.
Kanisa, pata ufunuo.
Those enemies of yours, they will become food for you.
Wale maadui wako hao ni chakula kwa ajili yako.
Church, get the revelation of God.
Kanisa, pokea ufunuo wa Mungu.
Those enemies, those mountains, those Midianites, those Pharaohs, those Herods, those Hamans, they will become food For you.
Wale maadui, wale zile milima, hawa wa Midiani, hao mafarao, wale Herodi, wale Hamani, watafanyika Chakula kwa ajili yako.
You'll walk over them.
Wewe utapenya kwao.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Anointed for war.
Wewe umeweza kupakwa kwa sababu ya vita.
You are seated here, but God is counting on you.
Umeketi hapa, lakini Mungu anakutazamia wewe.
You are supposed to be a deliverer,
Unatakana wewe ukuwe mkombozi,
but you are also crying with the people.
lakini wewe unalia na wale watu tena.
You are also hiding with the people.
Wewe pia unajificha na watu, wewe pia unaogopa pamoja na watu,
You are also fearing together with the fearing people. And yet you are the mighty man.
na wewe ndio mule shujaa, wewe ni ule mwanamke shujaa.
You are the mighty woman. Rise up and are greedy.
Inuka. Hao wako na njaa, wako na appetite, hao wanabweka.
They bark, but their barking is not doing anything because they are asleep.
Hata wale kubweka kwao hakuna faida, kwa sababu wamelala.
May the Spirit of the Lord come upon your life and resurrect you.
Wacha Roho Mungu aje juu ya maisha yako na akaweza kukufufua.
Hallelujah.
Haleluya.
Lift up your hands.
Inua mikono yako kwa Mungu.
If you believe you are the person,
Kama unaamini wewe ndi ule mtu,
if you feel convicted in your heart
unaamini katika moyo wako
that you have God's assignment,
ya kwamba wewe uko na ile mpango wa Mungu,
you have a calling of God in your life,
ya kwamba wewe uko na mwito wa Mungu juu ya maisha yako,
you need a divine impartation.
wewe unahitaji mtembeleo wa kiungu,
You need the impartation of the Holy Spirit.
unahitaji mtembeleo wa Roho Mtakatifu.
God told Zerubbabel, not by your might, not by your power, but by my Spirit.
Mungu akamwambia Yerusabeli ya kwamba sio kwa nguvu zako, sio kwa uwezo wako, lakini ni kwa Roho wangu.
I know among you,
Najua katikati yenu
there are people here God has called.
kuna watu hapa Mungu amewaita.
There are people here who have a calling.
Kuna watu hapa wako na mwito.
There are Gideons here.
Kuna Gideoni mahali hapa, kuna Esther mahali hapa, kuna Dibora mahali hapa, kuna wale ambao Mungu ameita hapa, kuna Musa ako hapa,
There are Esthers here. There are Deborahs here. There are Pauls here. There are Moses here who have a calling
wenye wako na mwito katika maisha yao.
in their lives. I want you to lift up your hand.
Nataka uweze kuinua mikono yako. Kama uko na mwito wa Mungu juu ya maisha yako, inua mkono wako.
Hallelujah. Thank you, our Father.
Asante Bwana,
Blessed be your name.
jina lako libarikiwe.
You are worthy of our praise.
Wewe ni Mungu wa neema, unastahili utukufu,
You are worthy of glory. Forever you are the everlasting God.
unastahili heshima zote.
Forever you are the King of Kings.
Wewe ni Mungu wa miungu.
We thank you for your love and mercy.
Tunakushukuru kwa rehema zako na upendo.
We thank you for your goodness.
Tunakushukuru kwa uzuri wako.
We thank you for what you're about to do.
Tunakushukuru kwa yote ambayo uko karibu kutenda.
Here we come, O Lord.
Saa hizi sikia maombi yetu.
We bow down before you.
Tunainama mbele zako, tunanyenyekea
We humble ourselves that you may be exalted in our praise, in our worship.
ili kwamba wewe uweze kutukuza katika maisha yetu, katika
Oh Lord God, I know, my Father, the Gideons are hiding.
Bwana Mungu. Ninajua Baba yangu ya kwamba Gideoni wamejificha, Musa wako hapa wamejificha.
The Moses are in hiding. Father, have your way.
Mungu, pata njia yako, pata njia yako ndani yetu.
Have your way in us. These are your children.
Hawa ni wanao, hawa ni wanao, hawa ni wa Josefu, hawa ni wa Josefu wako.
The children. These are your chosen. These are your chosen. Have your way.
Pata njia yako wako,
Speak. Have your way.
pata njia yako Bwana.
Spirit of the living God.
Inua mikono yako kwa Bwana,
Have
inua mikono yako kwa Bwana.
your way.
Pata njia yako, pata njia yako, pata njia yako ndani mwetu, pata njia yako ndani mwetu.
Have your way. Have your way in us. Do in us. Do something in our lives.
Fanya kitu katika maisha yetu, fanya kitu kipya ndani ya maisha yetu.
Do something new in our lives. Reveal yourself.
Jitambulishe mwenyewe, jitambulishe mwenyewe.
Reveal yourself. Come and take your place.
Njoo uchukue nafasi yako katika maisha yetu.
Be enthroned in us. Let your hand be revealed in us.
Wacha mkono wako uko juu ya maisha yetu.
Let your hand come upon your children.
Wacha uwezo wako ukuje juu ya watu wako.
As I pray for them, as I lift them before you, Lord, have your way.
Ninapowaombea, ninapowaleta mbele zako, Mungu, pata njia yako.
Have your way.
Baba, pata njia yako, pata njia yako Bwana.
Have your way in us. The Holy Spirit of God is going
Roho Mtakatifu wa Mungu, Roho Mtakatifu wa Mungu anakuja juu ya maisha yako,
to come upon your life. The Spirit and the power of God. The Spirit and the power of God is going to fall afresh your life.
maisha yako. Anakuja juu ya maisha yako.
Let's lift our hands as a sign of surrender. Let's lift our hands as a sign of surrender.
Inua mikono yako kama ishara ya kujisalimisha.
Glory be to God.
Utukufu kwa Mungu.
Glory be to Jesus.
Utukufu kwa Yesu.
Glory be to Jesus.
Utukufu kwa Yesu.
Glory be to the Holy Spirit.
Utukufu kwa Roho Mtakatifu.
Glory be to the Holy Spirit.
Utukufu kwa Roho Mtakatifu.
Those of you who are servants, you might be a minister, you might be a servant somewhere.
Unaweza kuwa mtumishi mahali fulani, unaweza kuwa unahudumu mahali fulani.
And those of you feel you have a calling in your life.
Na unahudumu mahali fulani.
And those of you feel you have a calling in your life.
Na wale ambao wanahisi kwamba wako na mwito wa Bwana ndani ya maisha yao, ninawasihi kuja mbele.
I want you to come in front here. I want to pray with you.
Nataka niweze kuomba nanyi.
There is something the Lord wants to do in your life.
Kuna kitu ambacho Mungu anataka kutenda kwa maisha yenu.
Those of you who are ministers, those of you who are called, you feel there's a calling in your life.
Wale ambao ni wahuduma, wale ambao wanahisi wako na mwito wa Mungu ndani ya maisha yao, njoo.
You have a dream and you have a dream and a vision.
Mungu ndani ya maisha yao, njoo.
Vision
Uko na ile maono ya Mungu ndani ya maisha yako.
to serve the Lord.
Njoo huku mbele muombe pamoja na mchungaji.
You have a vision and a dream to serve God. In case you are there, please come.
Kama unahisi uko na mwito wa Mungu katika maisha yako, ama wewe unahudumu mahali fulani, njoo hapa mbele.
I want to pray with you.
Wahuduma wote, na kama unahisi uko na mwito wa Mungu katika maisha yako, songa kwenye madhabahu, muombe pamoja na mtumishi wa Mungu. Ukihisi ndani ya moyo wako ya kwamba uko na huduma, kuna kazi ambayo Mungu ameweka ndani mwako, uko na ile usukumo ndani mwako, njoo hapa kwa madhabahu.
We need a divine impartation.
Unahitaji muunganiko wa kiroho.
We need the touch of God.
Unahitaji uguzo wa Mungu.
Until when God touches us,
Mpaka wakati ambapo Mungu atakuguza,
that's when we can make difference in the world.
hiyo ndio italeta ubadiliko katika maisha yako.
There can never be a life of difference without the Holy Spirit.
Hatuwezi kuwa na maisha ya utofauti bila Roho Mtakatifu.
Pray, pray.
Nataka uweze kuinua sauti yako na uombe.
Let not the Lord bypass you.
Ambia Mungu mambo yako.
Let the Lord have his way.
Ambia Mungu ya kwamba unamhitaji.
Hallelujah.
Haleluya.
Let's lift our hands.
Tuinue mikono yetu.
God said to Zerubbabel, not by your might, not by your power.
Mungu akamwambia Zerubabeli ya kwamba sio kwa nguvu zako, sio kwa nguvu zako.
Many times we struggle.
Mara nyingi sisi hung'ang'ana.
Many times we struggle.
Mara nyingi sisi hung'ang'ana
But by the Holy Spirit.
bila Roho Mtakatifu.
Are greedy.
Hao wako na njaa, wako na appetite.
They bark, but their barking is not doing anything.
Hao wanabweka. Hata wale kubweka kwao hakuna faida, kwa sababu wamelala.
Because they are asleep. May the Spirit of the Lord come upon your life and resurrect you.
Wacha Roho Mungu aje juu ya maisha yako na akaweza kukufufua.
Hallelujah.
Haleluya.
Lift up your hands.
Inua mikono yako kwa Mungu.
If you believe you are the person,
Kama unaamini wewe ndi ule mtu,
if you feel convicted in your heart
unaamini katika moyo wako
that you have God's assignment,
ya kwamba wewe uko na ile mpango wa Mungu,
you have a calling of God in your life,
ya kwamba wewe uko na mwito wa Mungu juu ya maisha yako,
you need a divine impartation.
wewe unahitaji mtembeleo wa kiungu,
You need the impartation of the Holy Spirit.
unahitaji mtembeleo wa Roho Mtakatifu.
God told Zerubbabel, not by your might, not by your power, but by my Spirit.
Mungu akamwambia Zerubabeli ya kwamba sio kwa nguvu zako, sio kwa uwezo wako, lakini ni kwa Roho wangu.
I know among you,
Najua katikati yenu
there are people here God has called.
kuna watu hapa Mungu amewaita.
There are people here who have a calling.
Kuna watu hapa wako na mwito.
There are Gideons here.
Kuna Gideoni mahali hapa.
There are Esthers here.
Kuna Esther mahali hapa.
There are Deborahs here.
Kuna Debora mahali hapa.
There are Pauls here.
Kuna wale ambao Mungu ameita hapa.
There are Moses here who have a calling
Kuna Musa ako hapa. Wenye wako na mwito katika maisha yao.
in their lives. I want you to lift up your hand.
Nataka uweze kuinua mikono yako. Kama uko na mwito wa Mungu juu ya maisha yako, inua mkono wako.
Hallelujah. Thank you, our Father.
Asante Bwana.
Blessed be your name.
Jina lako libarikiwe.
You are worthy of our praise.
Wewe ni Mungu wa neema.
You are worthy of glory.
Unastahili utukufu.
Forever you are the everlasting God.
Unastahili heshima zote.
Forever you are the King of Kings.
Wewe ni Mungu wa miungu.
We thank you for your love and mercy.
Tunakushukuru kwa rehema zako na upendo.
We thank you for your goodness.
Tunakushukuru kwa uzuri wako.
We thank you for what you're about to do.
Tunakushukuru kwa yote ambayo uko karibu kutenda.
Here we come, O Lord.
Saa hizi sikia maombi yetu.
We bow down before you.
Tunainama mbele zako.
We humble ourselves that you may be exalted in our praise, in our worship.
Tunanyenyekea ili kwamba wewe uweze kutukuza katika maisha yetu, katika
Oh Lord God, I know, my Father, the Gideons are hiding.
Bwana Mungu. Ninajua Baba yangu ya kwamba Gideoni wamejificha, Musa wako hapa wamejificha.
The Moses are in hiding. Father, have your way.
Mungu, pata njia yako, pata njia yako ndani yetu.
Have your way in us. These are your children.
Hawa ni wanao, hawa ni wa Josefu wako.
These are your chosen. Have your way.
Pata njia yako Bwana.
Spirit of the living God, have your way.
Inua mikono yako kwa Bwana. Pata njia yako, pata njia yako, pata njia yako ndani mwetu.
Have your way. Have your way in us. Do something in our lives.
Fanya kitu katika maisha yetu.
Do something new in our lives.
Fanya kitu kipya ndani ya maisha yetu.
Reveal yourself.
Jitambulishe mwenyewe.
Reveal yourself.
Jitambulishe mwenyewe.
Come and take your place.
Njoo uchukue nafasi yako katika maisha yetu.
Be enthroned in us. Let your hand be revealed in us.
Wacha mkono wako uko juu ya maisha yetu.
Let your hand come upon your children.
Wacha uwezo wako ukuje juu ya watu wako.
As I pray for them, as I lift them before you, Lord, have your way.
Ninapowaombea, ninapowaleta mbele zako, Mungu, pata njia yako.
Have your way.
Baba, pata njia yako.
Have your way in us.
Pata njia yako Bwana.
The Holy Spirit of God is going to come upon your life.
Roho Mtakatifu wa Mungu anakuja juu ya maisha yako.
The Spirit and the power of God is going to fall afresh your life.
Uwezo anakuja juu ya maisha yako.
Let's lift our hands as a sign of surrender.
Inua mikono yako kama ishara ya kujisalimisha.
Glory be to God.
Utukufu kwa Mungu.
Glory be to Jesus.
Utukufu kwa Yesu.
Glory be to the Holy Spirit.
Utukufu kwa Roho Mtakatifu.
Those of you who are servants, you might be a minister, you might be a servant somewhere.
Unaweza kuwa mtumishi mahali fulani, unaweza kuwa unahudumu mahali fulani.
And those of you feel you have a calling in your life,
Na wale ambao wanahisi kwamba wako na mwito wa Bwana ndani ya maisha yao, ninawasihi kuja mbele.
I want you to come in front here. I want to pray with you.
Nataka niweze kuomba nanyi.
There is something the Lord wants to do in your life.
Kuna kitu ambacho Mungu anataka kutenda kwa maisha yenu.
Those of you who are ministers, those of you who are called, you feel there's a calling in your life.
Wale ambao ni wahuduma, wale ambao wanahisi wako na mwito wa Mungu ndani ya maisha yao, njoo.
You have a dream and a vision
Uko na ile maono ya Mungu ndani ya maisha yako, njoo huku mbele muombe pamoja na mchungaji.
to serve the Lord. You have a vision and a dream to serve God. In case you are there, please come.
Kama unahisi uko na mwito wa Mungu katika maisha yako, ama wewe unahudumu mahali fulani, njoo hapa mbele.
I want to pray with you.
Wahuduma wote, na kama unahisi uko na mwito wa Mungu katika maisha yako, songa kwenye madhabahu, muombe pamoja na mtumishi wa Mungu. Ukihisi ndani ya moyo wako ya kwamba uko na huduma, kuna kazi ambayo Mungu ameweka ndani mwako, uko na ile usukumo ndani mwako, njoo hapa kwa madhabahu.
We need a divine impartation.
Unahitaji muunganiko wa kiroho.
We need the touch of God.
Unahitaji uguzo wa Mungu.
Until when God touches us,
Mpaka wakati ambapo Mungu atakuguza,
that's when we can make difference in the world.
hiyo ndio italeta ubadiliko katika maisha yako.
There can never be a life of difference without the Holy Spirit.
Hatuwezi kuwa na maisha ya utofauti bila Roho Mtakatifu.
Pray, pray.
Nataka uweze kuinua sauti yako na uombe.
Let not the Lord bypass you.
Ambia Mungu mambo yako.
Let the Lord have his way.
Ambia Mungu ya kwamba unamhitaji.
Hallelujah.
Haleluya.
Let's lift our hands.
Tuinue mikono yetu.
God said to Zerubbabel, not by your might, not by your power.
Mungu akamwambia Zerubabeli ya kwamba sio kwa nguvu zako, sio kwa nguvu zako.
Many times we struggle.
Mara nyingi sisi hung'ang'ana, mara nyingi sisi hung'ang'ana
Many times we struggle. But by the Holy Spirit.
bila Roho Mtakatifu.
Shatalaba. Shatalaba. Shabarabasa.
Everything, Lord. Say, Lord, I surrender. Oh, everything, Lord. Say, Lord, I surrender. Oh, everything, Lord. Withholding nothing. Holding nothing. Holding nothing. Withholding nothing. Holding nothing. Holding nothing. Holding nothing, Lord. Withholding nothing. Withholding nothing. Holding nothing. Holding nothing. Holding nothing. Holding nothing. Holding nothing. I surrender. Everything, Lord. I surrender. Everything, Lord. Oh, Lord, I surrender. Oh, everything, Lord. Holding nothing. Holding nothing. Holding nothing, Lord. Holding nothing. Holding nothing. Holding nothing. Holding nothing. Holding nothing. Holding Umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu, umeinuliwa, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu, oh sana, oh Baba, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu, juu sana, oh Baba, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu, oh sana, oh, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu, oh sana, oh Baba, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu, oh sana, umeinuliwa juu. Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna kona kama Baba, sema hakuna kama Baba, sema hakuna kama Baba, sema hakuna mwingine kama Baba, sema hakuna, sema hakuna, sema hakuna, oh kama Baba, oh hakuna, hakuna, oh hakuna kama Baba, sema hakuna kama Baba, oh hakuna kama Baba, sema hakuna kama Baba, sema hakuna, sema hakuna kama Baba, oh kama Baba, hakuna kama Baba, oh
Hallelujah.
Haleluya!
Let's lift our hands.
Tuweze kuinua mikono zetu juu.
Heavenly Father, we thank you.
Baba wa mbinguni, tunakushukuru maana hii ni wakati wako, hii ni muda ambao ulikuwa umetenga, hii ni majira yako ya kuweza kurejesha mashujaa ambao wameweza kupakwa.
Father, this is your hour. This is the day appointed. This is your season of restoring your glory upon your vessels. I pray, my Father, that let them arise and take their positions and contend with the enemies
Ninaomba Baba yangu ya kwamba waweze kuinuka, waweze kuchukua nafasi zao na waweze wakapigana na maadui kwa majira yao.
of their times. May the grace of God.
Wacha neema ya Mungu, wacha upako wa Mungu wache juu ya maisha yao.
May the anointing of war come upon their lives. Father in heaven, have your way.
Bwana wa mbinguni, pata njia yako.
I rebuke the devourer.
Ninakemea mharibifu,
I rebuke every power of evil. I rebuke every power of the serpent.
ninakemea kila nguvu za shetani, ninakemea kila dhambi, ninakemea Jezebeli, ninalaani kila uovu katika maisha yao, kila nguvu ya adui katika maisha yao iache kuvunjika kwa damu ya Yesu.
I rebuke every power of sin. I rebuke every power of Jezebel. I curse every evil from the root. Every power of the enemy in their lives be broken by the blood of Jesus. Every curse of barrenness, of affliction be broken by the blood of Jesus.
Kila laana ya utasa kwa maisha yao ninaivunja katika jina la Yesu.
Father in heaven, I pray, let the Holy Spirit come upon them from all the four corners of the earth.
Bwana wa mbinguni, ninaomba wacha Roho Mtakatifu aje juu yao, awache juu ya maisha yao.
Father, use them.
Wacha watumie, watumie kwa utukufu wako, wabariki, watumie kwa njia kuu, kwa ajili ya utukufu wako.
Use them for your glory. Bless them. Use them mightily for your glory. As they arise, let them arise like the Moses, like the Davids, Esther's, Deborah's, Elijah, Paul the Apostle.
Wakati wanapoinuka, wacha wainuke kama Musa, kama Daudi, kama Esther, kama Debora, kama Elijah, kama Paulo.
I speak the grace of God upon your life, that you'll be a deliverer, you'll be a restorer, you'll be a rebuilder of the broken walls.
Ninatangaza neema ya Mungu kwa ajili ya maisha yao, ya kwamba wao ni wakombozi, wewe ni wa kurejesha, wewe ni wa
May the anointing of the season come upon you.
kukuta ambazo zimebomoka. Wacha neema ya wakati huu uje juu ya maisha yako.
As you enter 2026,
Wakati ambapo unaingia 2026, mkono wa Bwana uwe juu yako, na wewe utajenga, utaitwa wale wa kujenga kuta ambazo zimebomoka.
the hand of the Lord shall be upon you. And you'll be the restorers, the rebuilders of the broken walls. Father, sanctify them for your service.
Baba, weza kuwatakasa kwa sababu ya huduma wako.
In the name of Jesus, I pray.
Katika jina la Yesu ninaomba, amina.
Thank you. And God's children say,
Mungu anasema
Amen.
amen.
Hallelujah.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
This conference came to prepare you.
Hii mkongamano ilikuja kukuandaa wewe,
And some of you, immediately the year begins,
na baadhi yenu muda tu unapotoka hapa,
immediately 2026 begins,
wakati ambapo mwaka wa 26 unaanza,
you'll be involved in a certain battle.
wewe utaanza na utakuwa unahusika kwa vita fulani, lakini
But the grace of God will be upon your life.
neema ya Mungu itakuwa juu yako.
You'll overcome that battle.
Wewe lazima utashinda hizo vita.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
I want us to honor the Lord.
Nataka tuweze kumheshimu Bwana.
The Bible says, as the earth remains seed time,
Biblia inasema mradi tu dunia inakaa, majira ya kupanda na kuvuna,
harvest and wheat, cold and hot, cold and hot.
baridi na moto,
Every time is seeding time.
kila wakati ni wakati wa kupanda.
Every time is a time to sow seeds.
Kila wakati ni wakati wa kupanda mbegu,
And the seeds you sow
na ule mbegu ambayo unapanda
will speak to you, will speak on your behalf in the nearby future.
itakunenea, itanena kwa niaba yako kwa ile
In the nearby, nearby future.
huku mbeleni, katika hii mbeleni ambayo inakuja.
Every seed that is sown by faith
Kila mbegu ambayo inapandwa kwa imani
will bear a harvest.
lazima itaweza kuzalisha.
I want you to sow with love, with expectation, because every seed has an assignment.
Nataka uweze kupanda kwa upendo, kwa matarajio, kwa sababu kila mbegu iko na kusudi yake.
Amen.
Amina.
So we are going to give to the Lord.
Kwa hivyo tunaenda kutoa kwa Mungu kwa wakati ambao tunatoa kwa imani
As we give by faith, with a cheerful heart, rejoicing, praising the Lord.
na moyo ambayo iko na furaha, tukifurahia, tukimshukuru Bwana.
The Bible talks about the church in Macedonia.
Biblia inaongea juu ya kanisa kula Macedonia, walikuwa na ile neema ya kutoa.
They had the grace to give. They were not very rich,
Hawakuwa matajiri sana,
but they had a heart of love.
lakini walikuwa na mioyo ya upendo.
And as they gave unto the Lord, the Lord blessed them.
Na wakati ambapo walikuwa wanatoa kwa Mungu, Mungu Akawabariki na walikuwa na utele.
And they had enough. There is power in the seed.
Kuna nguvu katika mbegu.
Every seed sown by faith
Kila mbegu ambayo imepandwa kwa imani na matarajio lazima iweze kuzalisha.
with expectation will bear harvest. The Bible says, in the morning, sow your seed.
Biblia inasema kwa asubuhi panda mbegu, wakati wa mchana panda mbegu, jioni pia panda mbegu,
In the noontime, sow your seed. In the evening time, sow your seed. Because you don't know which way will the harvest come.
kwa sababu wewe haujui ni gani kwa hizi mbegu ambayo itazalisha.
So at this moment, by the grace of God, of this ministry, I want us to sow into this grace.
Kwa hivyo wakati sasa, kwa neema ya Mungu, kwa neema ya huduma huu, nataka tuweze kupanda katika huyu neema, na wakati ambapo unatii neema, ile neema inabariki maisha yako.
And when you honor the grace, that grace will bless your life. Amen. Amen.
Amina.
So get something good
Kwa hivyo pata kitu mzuri na ulete kwenye madhabahu, uweze kupanda kwa madhabahu.
and bring to the altar. Sow to the altar. The choir gives us a song.
Kwa hivyo wanakwaya watatupa wimbo.
We give while we are rejoicing.
Tunataka tutoe tukifurahia.
Hallelujah.
Haleluya.
Those who will be giving by the numbers, the numbers are going to be put.
Wale ambao wako na pesa kwa M-Pesa, kuna nambari pale utaweka.
There are numbers in the front. There are numbers. You can use your mobile phone and send to those numbers.
Unaweza tumia simu yako ya rununu uweze kuweka kwa zile nambari ambazo tutapewa.
Amen.
Amina.
Okay. Choir, give us a song.
Kwaya mtupe wimbo.
Ekinsanyusa kiri kimu, Yesu Mulokozi afaayo. Hey, ekinsanyusa kiri kimu, Yesu Mulokozi atwagala nnyo. Ayi, ekinsanyusa kiri kimu, Yesu Mulokozi atwagala nnyo.
Ekinsanyusa kiri kimu, Yesu Omulokozi afaayo. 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 Afaayo, afaayo, Yesu afaayo, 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 Yesu afaayo, afaayo, Yesu afaayo, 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 afaayo. Ekinsanyusa kiri kimu, Yesu Omulokozi afaayo. Ekinsanyusa kiri kimu, Yesu Omulokozi afaayo. Ekinsanyusa kiri kimu, Yesu Omulokozi afaayo. Yesu afaayo, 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 afaayo.